Kiongozi mmoja wa vijana aje hapa. Kiongozi mmoja wa vijana. Nataka kiongozi mmoja wa vijana.
Vijana muko? Nataka nione ngumi juu yao. Vijana muko? Jeshi walinishika mimi, wakapeleka mimi Central, wakaanza maswali mingi, eti kwa nini wewe unaincite vijana? Eti kwa nini wewe unaincite wananchi? Vijana mmeshiba, mjashiba? Vijana mmeshiba, mjashiba? Sasa hiyo ni incitement. Mimi naambia vijana, lazima tusimame na Raila Odinga ili hii nchi tukomboe. Wangapi wanasema tusimame pamoja? Wangapi wanasema tusimame pamoja? Asanteni na Mungu awabariki.
Vijana! Jacaranda! Baba! Karua! Asanteni sana. Nataka niambie Kenya mzima, safari imeanza na sisi hatutatishwa na Ruto. Ruto, mimi nakuambia kama Nuru Mademo Kanga, Kakamega County, Matungu constituency, mimi ni mwanaume kama wewe. Nataka nikukumbushe, uliambia Uhuru Muigai Kenyatta pale Gatundu asiue watoto wako na wewe usiue watoto wa baba. Tutapambana na wewe, tutakanyagana. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, usiogope, usiogope, tuko nyuma yako kama mbaya mbaya, wakileta noma, wakikuja mbaya. Asanteni sana.
Vijana wewe! Vijana wewe! Baba, sisi tumekuwa hapa tangu saa 5. Hawa vijana baba walikuwa wanangoja utatuambia tunaingia State House saa ngapi? Baba, vijana nataka tuende State House. Tunauliza Mheshimiwa William Ruto, sisi tunakuambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga si mtu wa kucheza naye. Mheshimiwa Gachagua, tunakuambia Raila Amolo Odinga si rika yako, na tunasema namna gani vijana, baada ya safari tutaingia kule town, tutaelekea State House. Na baba, sisi tunakuomba kwamba ukifika Nairobi utuite pale town, twende State House, Mheshimiwa William Ruto tumtume kule nyumbani. Kama ni kukufa, tuko tayari kukufa. Kama ni kukufa, tuko tayari kukufa. Na kama ni kutembea na baba, tuko tayari kutembea na baba. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tunaomba kwamba kama vijana wako, mara hii usiachilie. Sisi tutaenda na wewe, sisi tutakufa na wewe. Asanteni sana. Tukutane pale State House.
Vijana tibim, vijana ria. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hawa vijana wanakurequest ukipiga mikutano zote Kenya, kabla urudi hapa, tufanye mkutano wa Harambee House na hao wa Kenya, kwa sababu Wakenya walipiga kura uende Harambee House. Wanakuambia mkutano ikuwe town Harambee House. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Halo, halo, vijana tunataka kujua, tumesema kwanza tunataka Commonwealth Secretariat na United Nations itume inspectors hapa Kenya, sio Bwana Ruto. Umeelewa vizuri? Within the next 2 weeks, lazima Wakenya watachukua hatua yao wenyewe.
Until the philosophy which hold one race superior and another.
Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono Kwa mkono hapa. Sasa wacha niite mama yetu Martha Wangari Karua.
Asanteni. Jacaranda oye! Wananchi oye! Mimi nataka tukubaliane, hii vita sio ya Raila Amolo Odinga, ni vita ya Wakenya waliompigia kura. Uelewe hiyo kura yako ingekupatia unga kwa bei nafuu. Ujue ya kwamba mtoto wako kutoka hii Januari angekuwa anasoma bila fees. Uelewe kazi mtaani ingali iko, ndivyo wewe upate chakula. Tulikuwa tumeangalia kona zote na tulijua Kenya iko na pesa ya kuteremusha gharama ya maisha, bei ya unga, ya kulipia mtoto fees na pia ya matibabu. Swali kwa William Ruto, hii pesa yote sababu haijaenda kwa mwananchi, imeenda kwa mfuko ya nani? Ujue tusipofuatilia kura ya baba, maisha yako ndio itaendelea kuzoroteka. Vita ni ya mwananchi, na wale wanyakuzi wamenyakua kura za wananchi na kutumia vibaya. Siri kidogo, siri kidogo, William Ruto alikiri kwamba security
Security ya Chebukati ilikuwa ni yeye alitoa. Hiyo ni kumaanisha wakati wa kutangaza matokeo, Ruto alikuwa ameteka nyara Bomas, ilikuwa ni ya. Kwa hivyo Ruto alijitangaza mshindi kwa uchaguzi ambaye alikuwa ameshindwa na Raila Amolo. Tutakubali wizi wa aina hiyo? Tutakubali hiyo wizi? Aambiwe tunataka aende nyumbani.
bani mara moja. Baba nataka halo, nataka muelewe, tangu tarehe, niko sawa, tangu tarehe 10, tangu watangaze matokeo ya badia, hawajatumia katiba ya Kenya. Kenya inaendeshwa kinyume cha katiba, na ndio unaona wizi umeongezeka, na pia ameteua watu ambaye wamekataliwa na katiba. Kazi yake imekuwa ni matusi, ni kutoa matusi kwa viongozi na matusi kwa Wakenya. Tutakubali utawala wa kimabavu? Mmekubaliana na yale mama amesema ya kwamba William Ruto aende nyumbani.
Mimi nasema, nataka kusema hivi, hata ukikaa kwako nyumbani, hata uwe mtu wa aina gani, siku yako ya kuingia dunia ni moja na ya kuondoka ni ngapi? Tuache uoga, tuchukue haki yetu. Tunataka haki ya Wakenya.
Tumekubaliana. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, hatutakubali vitisho vyako William Ruto. Wewe unaendelea na mikutano yako, na ukisikia baba ako na mkutano unaanza kutoa hotuba. Nenda ukatoe hotuba kwa wafuasi wako. Baba hahitaji ushauri wako. Tumekubaliana. Kwa hivyo hapa tukate shauri moja peke yake ya kwamba Ruto must go. Ruto must, Ruto must, now must go. Ruto must go. Ruto must go. Tujikomboe sisi wa Kenya. Sasa bila kupoteza wakati, wacha niwaitie ndugu yangu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Buffalo soldier.
Wow. Wow. Jacaranda hoye! Wakenya wenzangu hoye! Azimio la Umoja hoye! Basi leo ni leo, hakuna mchezo tena. Wangapi wanasema Kenya haitakuwa na uchaguzi wa wizi tena?